Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa za kuaminika zinazotufikia hivi sasa katika dawati letu la habari ni kuhusiana na kiongozi mkuu wa mrengo wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Wycliffe Oparanya. Na mtazamaji, kiongozi huyo ameweza kukamatwa kwa mujibu wa taarifa zilizoweza kusambazwa na kenyans.co.ke. Habari hizi pia zimeweza kuthibitishwa na Mheshimiwa Ledama Olekina kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Na mtazamaji, kumbuke kwamba siku ya jana kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliweza kutoa amri ya maandamano kutekelezwa nchini humu, maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Ila kutokana na uongozaji wa maandamano hayo kwa Mheshimiwa Wycliffe Oparanya, imeweza kuthibitishwa ya kwamba hivi sasa ameweza kukamatwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na baadhi ya viongozi wa Azimio walioweza kuhusika katika uongozaji wa maandamano ya kupinga serikali Kenya Kwanza kukamatwa? Hivi sasa Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ameweza kukamatwa. Je, uongozi wa serikali Kenya Kwanza utaweza kufanya jambo sahihi endapo utaweza kukamata viongozi wote wale wa Azimio walioweza kuhusika katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Na je, ni hatua ipi baadhi ya viongozi wa Azimio wataweza kufanya baada ya Mheshimiwa Wycliffe Oparanya ameweza kukamatwa? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.